Pamoja na notebook yako, andika: kilichopotea kimepatikana. Kilichopotea kimepatikana. Lost but found. Lost but found. Kilichopotea kimepatikana. Tuangalie kile kitabu cha Luka, Luka sura ile ya 15, sura ya 15 mstari wa 8 na mstari wa 9. Luka sura 15 mstari wa 8 na mstari wa 9. Biblia inasema ya kwamba au kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10 alipotewa na moja, asiyewasha taa na kufagia nyumba na kutafuta kwa bidii hata aione? Mstari wa 9, na kisha kuiona huwaita rafiki zake na majirani zake, akawaambia furahi pamoja nami, kwa kuwa nimeipata tena shilingi ile iliyonipotea. Katika sura 15 kuna vitu vitatu vilivyopotea. Jambo la kwanza lililopotea, kitu cha kwanza kilichopotea ni kondoo aliyepotea kati ya kondoo 100. Na ishara ya kondoo ni mwana au ni mtoto. Kwa sababu tunao watu wa Mungu na tunaye wana wa Mungu. Kwa watu wote ni watu wa Mungu, lakini kati ya watu wote kwa watu wa Mungu, hata wenye dhambi ni watu wa Mungu, lakini tunao wana wa Mungu. Kwa pointi ya kwanza, cha kwanza kilichopotea, kondoo alipotea, ambayo ni ishara ya mwana. Lakini cha pili kilichopotea, ilipotea sarafu, ambayo ni ishara ya utajiri, ishara ya fedha, ikawa imepotea. Lakini cha tatu kilichopotea ilikuwa ni mwana mpotevu ambaye alipotea, ambayo ni ishara ya urithi, ishara ya urithi. Lakini licha vitu hivi kupotea, hiyo sio habari, sio breaking news. Lakini breaking news ni hii ya kwamba kilichopotea kinaweza kikapatikana.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Kilichopotea kinaweza kikapatikana tena.
Yes. Amen.
Ulichokipoteza kinaweza kupatikana.
Yes.
Kinaweza kurudi tena. Haleluya. Bwana po sifa. Bwana po sifa. Biblia inasema huyu mama alitafuta mwenyewe, alijifungia akaanza kutafuta. Biblia inazungumza muda aliyotafuta, lakini alihangaika sana kutafuta, lakini alikuwa mwenyewe. Lakini alipopata alichokuwa anakitafuta hakuwa mwenyewe tena. Lakini Biblia inasema alialika marafiki, alialika ndugu jamaa na marafiki, wakaja kufurahi pamoja naye. Unaweza ukatafuta mwenyewe, lakini muujiza ukitokea haufurahi peke yako. Mungu anakupa muujiza utakaa kutangaza mbele ya watu. Aya. Bwana po sifa. Unatafuta mchumba mwenyewe, lakini siku Mungu akikupa mchumba, tunaenda Min Africa na mapambio. Haleluya.
Amen.
Tunabeba kabisa mpaka na limao na vijiko ili tule pamoja na wewe, tufurahi pamoja nao.
Amen. Amen.
Kwa Mungu anakupa muujiza ambao utakaye kutangaza mbele humu unakutangaza.
Yes.
Lakini kingine nilichokiona hapa ni kwamba huyu mama hakufa mpaka alipopata kile alichokuwa anakitafuta.
Yes.
Hakufa mpaka amekiona alichokuwa anakitafuta. Lisawa na Simeon pamoja na nabii Ana, hawakufa mpaka wamekiona kile walichotaka kukiona.
Yes.
Ndio maana anakutangaza hautakufa utaishi. Hautakufa utaishi. Hautakufa utaishi. Hautakufa utaishi. Hautakufa utaishi. Sema sitakufa. Nitaishi. Sitakufa. Nitaishi. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena.
Nisikilize, huyu mama alipoteza pesa zake, alipoteza hela yake. Na wewe si mtu wa kwanza kupoteza kitu. Si mtu wa kwanza. Hata Mungu mwenyewe alipoteza malaika, lakini bado alibaki kwa Mungu. Lucifer aliasi akaondoka, Mungu akapoteza. Kwa kama Mungu naye pia anaweza akapoteza, hata Yesu pia alimpoteza Yuda Iscariot. Wewe sio kwanza kupoteza. Ukaanza kujidharau, ukaanza kujishusha, ukaona ufai. Bwanangu, sikiliza nikwambie, wewe ni mtoto wa Mungu aliye hai. Wewe umeokolewa kwa damu ya mwana kondoo. Wewe ni mtu mwingine. Mungu akituona hivi anaona miungu mibao iko duniani. Wewe ni thamani sana. Vitu vyako vitarejea, afya yako itarejea, utajiri wako utarejea, viwanja vitarejea. Shakayade lebrahanda likate sarade. Bwana po sifa. Haleluya. Sikiliza nikwambie, Sauli alitoka nyumbani kwake. Babake alimwambia, babake kisha alimwambia punda amepotea, nenda katafute. Samueli akaondoka. Sauli akaondoka kwenda kutafuta punda. Alienda akahangaika siku nzima, hajaona punda. Lakini baadaye anakuja kukutana na nabii Samueli. Kutafuta kwake punda ndiko kulikomfanya akawa mfalme. Baadaye kumbe sio kwamba ni punda alikuwa amepotea, ili ilikuwa ni gia ya kumwingiza kwenye ufalme. Maana alikutana na nabii, nabii akamtamkia, nabii akampaka mafuta. Kuanzia pale maisha yake yakabadilika. Wapendwa, unachokitafuta nyuma yake kuna muujiza wako, kuna hatima yako kubwa, kuna hatima yako kubwa. Unaona kuna kitu unakitafuta, sio hicho. Kuna kitu nyuma hicho kitu ambayo ni hatima yako kubwa. Wewe ni mtu mwingine, wewe ni mtu mwingine, wewe ni mtu mwingine, wewe ni mtu mwingine. Aliyekuona jana, hey, atakapokuona mwishoni mwa mwaka huu atavua miwani yake kuona vizuri. Hivi ni wewe Ese kweli au ni mwingine? Haleluya. Sasa mtu anakuambia hapa dunia kuna watu wawili wawili. Mimi ni yule yule Alex, yule yule. Sinaga photocopy nyingine. Ukiona photocopy ujue ni mzimu wa ukoo. Piga huo mzimu. Lakini mimi ni yule yule. Haleluya. Mungu atawachanganya. Mungu atawachanganya watu wake. Atachanganya adui zako. Bwana posi. Washazoea ya kwamba kila ukienda nyumbani, tukio limetokea nyumbani, wale wakuomba lift. Mara hii watakuomba lift wewe. Watakuomba lift wewe. Jamani, naongea na watu wenye imani kanisani lao. Haleluya. Bwana apewe sifa. Unajua watu wamezoea. Wanafikiri Mungu anatoka kijijini kwao. Kumbe Mungu anakaga huko juu. Na anakaga ndani yako. Lakini wanafikiri Mungu anakaa kijijini kwao, kwa hivyo anawatendea wewe wenyewe. Mara mwaka huu mambo yamebadilika. Kibao kimebadilika. Mungu wako atawachanganya. Wajua unatembea na Mungu mkuu. Unatembea na Mungu aliye hai. Mungu mtenda miujiza. Asiyelala wala kusinzia. Ambaye hanaga safari. Mungu wako aonekane. Mungu wako aonekane. Sema fire. Sema tena fire. Sema fire. Haya, kwa Mungu tukufu makofi. Sikiliza wapendwa. Sikiliza vizuri. Sikiliza vizuri. Kuna baadhi ya vitu vitatu nataka tuvione vilivyopelekea huyu mama kupata hela yake iliyokuwa imepotea. Kuna vitu lazima uvizingatie, na hivi vitu ndivyo vitakavyochangia upate unachokitafuta. Jambo la kwanza, point ya kwanza, huyu mama aliwasha taa. Aliwasha taa. Alipowasha Taa pasi ikaonekana. Lazima pawepo na nuru. There must be light. Lazima pawepo na nuru. Nuru ikiwepo, vitu vitaonekana, mambo yataonekana, kazi zitaonekana, watu wanaokusaidia wataonekana, wasaidizi. Haleluya, Bwana apewe sifa. Zaburi 27 mstari wa kwanza inasema ya kwamba Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Yesu, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Yohana sura ya 8 mstari wa kwanza, Yesu ndiye nuru ya ulimwengu. Yohana 1 mstari wa 5, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Mhubiri 2:13, Biblia inasema ya kwamba nuru imezidi giza. Nuru imezidi giza. Mhubiri 11 mstari wa 7, Biblia inasema kwamba the light is sweet. Nuru ni tamu. Nuru ni tamu. Kuna binti yangu mmoja alinipigia simu wiki hii, akaniambia, "Daddy, nimelala nimeota, naona umekuja nyumbani pamoja na maposi, umekuja nyumbani pamoja na watu wengine, lakini pia nikaona tuko ukumbini na mchumba wangu alikuwa tayari amekwisha kufika ukumbini, lakini mimi najiona kwamba niko gizani, mahali penye giza, lakini naona muda unakwenda nachelewa, muda unakwenda unachelewa, muda unakwenda unachelewa. Lakini katikati ile sherehe akainuka rafiki yangu mmoja asema, kwa sababu fulani amechelewa kufika, ngoja niolewe kwa badala yake. Nikamwanangu, kilichochangia mpaka harusi imefungwa na mtu mwingine amefungishwa ndoa ni kwa sababu ulikuwa gizani. Anasema, "Daddy, niliona niko gizani, lakini kile ninapojitahidi naona sitoki, sifiki kumbini." Hilo ni giza. Giza likiwa juu yako, mambo yako yanakuwa slow, mambo yako yanakuwa mataratibu, huwezi kufika popote mpaka giza limeondoka. Ndio maana kamwambia, kaanza kumuuliza kuhusu marafiki zake. Ni kweli marafiki zangu wote ambao tumezaliwa rika moja wote wameolewa, mimi nimebaki. Kaambia ndio kile ambacho ulichokiona. Kama unaona badala ya wewe kuolewa, anakuja rafiki yake anasema basi hii siku kwa sababu tayari ishaandaliwa, basi naolewa badala yako. Watu wanakuja na kupita, umebakia pale pale, maana uko gizani. Lakini Biblia inasema kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 3, maandiko yanasema kwa Mungu akasema iwe nuru, na ikawa nuru. Giza lilikuwa limefunika dunia, lakini Mungu akaona cha kwanza giza liondoke, akasema iwe nuru. Alipotamka iwe nuru, giza lote likahama juu ya uso wa dunia. Giza lako lazima liondoke. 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 Nasema tena, lazima liondoke. Mara mwisho nasema lazima liondoke. Haleluya. Sema kwa jina la Yesu. Nawasha taa. Sema kwa jina la Yesu. Nawasha taa. Nawasha taa. Nawasha taa. Kwenye biashara. Nawasha taa. Kwenye ndoa. Nawasha taa. Kila maeneo. Nawasha taa. Kwenye uzao. Nawasha taa. Nawasha taa. Nawasha taa. Kila giza toka. Kila giza toka. Omba kwa dakika moja, omba kwa dakika moja, omba kwa dakika moja. Zipalarete kaparados. Lerosa talarita lekatea. Leproroso lekrete. Lekarakate parada. Zelekeregeti parados. Lekeregeti parada. Washa taa, washa taa, washa taa. Washa taa, washa taa, washa taa. Kila maeneo washa taa, washa taa. Mahali penye giza washa taa. Washa taa, washa taa, washa taa. Sikia watu wanaomba, sikia watu wanaomba. Pray, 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 pray. Pray, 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 pray. Ralateka parade.
Sekete keregete para. Sekete karade salade. Lerosokotolabo sakate. Legrade parada sekete. Washa, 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 washa. Sakayagaderebebe. Sekete karegade karado. Rapababa kate karade. Sekete rere sekete. Rabababa sekete. Lekaregate kaparada. Sekete karade. Pray, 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 pray. Omba, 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 omba. Omba, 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 omba. Pray, pray, pray. Pray. Omba, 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 omba. Washa taa kila maeneo. Washa taa, washa taa. Washa taa. Sabarale. Legede sekete. Sayarate para. Legede keregete. Sayarebe sekete. Le babara katelepo. Le bebekete karade. Robobo yakama masona. Rabababa talabo. Legede sekete. Regede kepe sekete. Aragate para. Sakate para. Igede keregete. In Jesus' name. Weka mikono yako juu. Inua tu mikono yako juu. Sema katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Sauti yako ni ndogo kuliko ya kwangu. Kwa sema katika jina la Yesu. Natangaza nuru ya Bwana imeze giza langu. Sema tena kwa jina la Yesu. Natangaza giza langu limeze, limeze kwa jina la Yesu. Nawasha taa kwenye ndoa, nawasha taa kwenye uchumi, nawasha taa, nawasha taa, nawasha taa, nawasha taa. In Jesus' name. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Omba kae. Point ya pili. Muhimu sana. Point ya pili. Point ya pili, huyu mama alifagia. Alifagia kila maeneo akiwa anatafuta sarufi moja. Moja ilikuwa imepotea, lakini ikamlazimu kufagia ili uweze kupata ulichokipoteza. Lazima ujitakase, ufagie, ujitakase. Takasa maisha yako, ishi maisha matakatifu, takasa maisha yako, kwa sababu unapokuwa unatenda dhambi ili hali unakuja unaomba pamoja nasi, ni kwamba unamuudhi shetani na unamuudhi Mungu. Yaani ni hivi, umeomba hapa alafu umeenda kutenda dhambi, kwa unamuudhi Mungu. Lakini ukitenda dhambi alafu kaja kanisani kuomba, maana shetani anaudhika. Kwa hivyo unamuudhi Mungu, lakini pia unamuudhi shetani. Dhambi ni kansa, ni kansa, ni kansa. Lazima uoshe, usafishe nyumba yako yote ili uwe salama. Haleluya, Bwana apewe sifa. Sulemani mwenyewe, Sulemani alioa wanawake 1000. 1000 alioa wanawake 1000. 300 alikuwa ni masuria, 700 alikuwa ni wake zake kutoka katika familia za kifalme, jumla 1000. Lakini pale mwishoni akasema yote ni ubatili. Maanake kuwa na wanawake 1000 inakulazimu, maana kama ni Mary unao Mary kama 7. Kwa mpaka unasema Mary wa Bethlehemu. Namhitaji Mary wa Bethlehemu ndio atakuja. Lakini ukisema namhitaji Mary, watakuja Mary 7. Watu 1000, wanawake 1000 sio wachache, ni wengi sana. Lakini jamaa alikuwa na wanawake buku.
Wote. Lakini pale mwisho anasema yote ni ubatili. Baraka aliona kiona na wawili watatu atafarijika, lakini akaona yote ni upumbavu, amna kitu chochote. Ndio maana mhubiri pia akamsaidia kusema kwenye Mhubiri 1:2, Mhubiri anasema kwamba mambo yote ni ubatili. Tena anasisitiza ubatili mtupu, ubatili mtupu, mambo yote ni ubatili. Mhubiri sura ya kwanza mstari wa pili. Alikuwa na wake wengi, lakini akaona ni ubatili. La Mungu kati ya vitu anavyovichukia, anachukia kitu kinachoitwa uchi. Mungu anachukia. Mungu hapendi uchi. Mungu hapendi uchi. Ukiangalia Mwanzo sura 3 mstari 21, Biblia inasema kwamba Mungu aliingia katika bustani ya Eden, akakuta Adamu na Hawa wameanguka. Alipokuta wameanguka, akauliza mko wapi? Maanake mahali alipoweka dhambi imewaondoa. Ndio maana uliza mko wapi? Maanake mahali alipoweka wakuwepo, dhambi inakuondoa kwenye uwepo wa Bwana. Alianza kuita mko wapi? Lakini sura 3 mstari wa 21 Biblia inasema kwamba Mungu hapendi kuona uchi. Ikabidi awatengenezee nguo za ngozi. Akamfunika Ibrahim, Adamu, akamfunika na Hawa, akafunika uchi wao ili wasitembee uchi. Mungu hapendi kuona uchi. Hujanielewa kama unapenda. Mungu hapendi kuona uchi. Ndio maana ukiangalia Marko sura 5, Marko 5:15, maandiko yanasema kwamba palikuwepo na mwanamke mtu mmoja ambaye alikuwa makaburini anapiga kelele. Yesu akamfungua. Alipomfungua katika mstari wa 15, maandiko yanasema kwamba akaonekana akiwa amekaa, lakini makaburini alikuwa uchi. Lakini 15 akaonekana amekaa, amevaa nguo na ana akili timamu na akili zake. Ina maana kwamba ukivaa nguo vizuri una akili. La ukiwa unatembea uchi hapa ni kopo. Hapa network imekata. Haleluya. Bwana apewe sifa. Akaonekana ana akili zake. Maana anayetembea uchi hana akili. Kwa unatembea uchi. Hapa empty. Huna akili. Mungu hapendi kuona uchi. Narudia tena kanisa, Mungu hapendi kuona uchi. Mungu anataka uvaa ukiwa umejistiri vizuri. Umevaa nguo zako vizuri. Amen. Haleluya. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Ya. Hata vijana pia ukivaa mlegezo mpaka hapa chini, chupi zinaonekana, ni uchi. Ni uchi. Kwamba ndio sahihi. Jamani, fungia kiunoni hapa suruali hapa. Haleluya. Pita funga suruali kiunoni. Lakini nafaa hapa inakaa hapa hivi uchi. Ndio maana kuna sehemu zingine zina sehemu za siri. Amen. Zinaitwa nini? Sehemu za siri. Mkono si wa siri. Lakini kuna sehemu zinaitwa sehemu za siri. Sehemu ya siri inafichwa. Lakini sehemu ya umma unaianika. Ndio maana usoni unapaka podo, una makeup ni mani inaonekana. Ili sehemu ya umma. Sasa ni uwanja wa dampo hapo ni wa umma. Sasa wewe sehemu ya siri unaifanya ya umma, mwanangu umeharibika. Haleluya. Bwana apewe sifa. Igupa lidi hapa imbe, unasikia naimba don't touch. Don't touch hapa. Tunafundishaga watoto, okay? Don't touch hapa, don't touch hapa, don't touch hapa. Aswa ni touch kila pahali, pa touch kila mahali. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kwa Mungu hapendi uchi. Mungu anapenda ujistiri vizuri. Vaa vizuri.
Nguo za heshima. Ukivaa vizuri thamani yako inaongezeka. Thamani yako inaongezeka. Hata kama ulikuwa una sifa, unaweza ukapata kazi. Kuna mzee mmoja ambaye alikuwa rafiki yangu sana. Alikuwa ananiambia kwamba yeye ni fundi garage. Sababu ni fundi garage, alikuwa anatembea na briefcase. Briefcase. Akienda mfano amepigwa simu kwamba bana njoo dampo kuna gari imeharibika. Mzee ana suti zake, ana manguo yake yale kazini yale ya garage ameweka kwenye briefcase. Lakini anashuka pale kwa mtu aliyemwita amtengenezee gari, ameshuka mpaka amenyonga na tai. Ukimwona hivyo mpaka akili yako inachanganyika. Huyu jamaa nitamlipa shilingi ngapi? Yaani jinsi alivyopiga mapigo yake mwenyewe. Lakini anambia huyu ni fundi garage. Ukimcheki huyu itakuwa ni kama 100,000 huyu. Huyu sijui leo itakuwaje huyu. Anambia bana fundi gari hii hapa. Sasa basi hamna shida. Mzee watu anaingia mahali, anatoa suti yake, anapiga lile yale manguo yao yale. Akishamaliza overall pale, analala pale, anatengeneza. Akishamaliza anaingia tena uani, anabadilisha, piga tai, piga koti, anatokelezea kwa bosi, nipe mshahara. Yaani ukiangalia alivyovaa, wewe ukampa 5,000. Lakini mimi kama nimeita kijana kutoka Disemba mjini, amekuja amepauka hata hajaswaki, nampa 2,000 talala mbele. Appearance yako, muonekano wako unakupa thamani. Lakini kama mwanangu unajiachia hivi, nakwambia utakuwa unaambukia 2,000, 3,000 nini? Piga mapigo. Nakwambia hata nyanya 5,000 utaiuza 10,000. Limtumba tu umeokota hapa mjini hapa Kilombero, umeonyoosha alafu unatembeza mtaani, utokota hela. Sasa wewe ni kwamba jinsi ni kama chokora anatembea mtaani. Avae na heshima yake. Haleluya. Avae na heshima yake. Na kama binti anayeolewa ambaye anatafuta mchumba, lazima uvae vizuri. Uvae vizuri. Haleluya. Vaa vizuri. Ukiacha mapaja wazi, utakutana na vijana watakupa out. Lakini yule aliyevaa vizuri, vijana wanasema huyu ni wife material. Huyu ni wife material. Huyu ni wife material huyu. Lakini unaacha mapaja wazi, sio umepiga sijui za nini mpaka huko. Nasema huyu ni kumtoa mtoko tu, tunamalizana huko. Lakini wewe heshima, sema huyu ni wife material. Mungu hapendi uchi. Iwe ni kanisani hapendi uchi. Haleluya. Baba yangu alikuwa mkali sana. Lakini baada ya kuchoka, dada zangu akachukua kama advantage wale wadogo wadogo. Sisi wote wakubwa kule, yote yule ambaye anaishi maisha mabaya, wote wana maisha mazuri, maposo ni shahidi. Kila mmoja ni mwalimu nini, wana maisha mazuri. Lakini ndogo ndogo hii ilikuja ikaribika. Unajua babangu mimi ni kwamba alioa kama Sulemani. Hawa wadogo wadogo hao walikuwa shida. Mzee amechoka, anachukua pochi, anadumbukiza suruali na viungo vyao vile vifupi, anadumbukiza kwenye pochi. Nyumbani anatoka amepiga vizuri. Akishatoka tu nyumbani anaingia kwenye shamba la mtu. Anavua zile nguo, anaweka kwenye pochi, anatoa zile za kwake, anavaa. Alafu anaingia mtaani. Karibia wote wameharibika. Vyote vimepotea. Why? Namna unavyovaa tunajua jinsi ulivyo. Unajua tabia yako. Kisha kuangalia tena najua wewe ni nani. Mungu hapendi uchi. Kanisani Mungu hapendi uchi. Mtaani unatembea Mungu hapendi uchi. Haleluya. Bwana apewe sifa. So unashangaa maposo mtu anatumia anavaa night dress barabarani. Nguo za kulalia wewe za mtoko. Na zingine wanavaga katibu mpaka unajiuliza hivi wakirudi nyumbani wanavuaje? Nasikia wanapiga huko jamani, majirani njoni mnisaidie kuvua. Maana nguo inakuta kwamba ime tight mbaya. Sema hawa watu itakuwa wanapata shida sana hawa watu. Lakini wanajua wenyewe wanavyovua. Haleluya. Kwa jambo la pili, fagia. Ili uweze Kupata unachokitafuta. Uwe mtakatifu mbele za Bwana. Uwe mtakatifu mbele za Bwana. Inua mkono wako mmoja juu, sema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu. Naomba unisamehe. Naomba unitakase. Naomba unisafishe. Jumapili ya leo ninasafisha maisha yangu. Nasafisha moyo wangu. Mawazo mabaya. Yesu nisamehe. Yesu nirehemu. Mahali popote nilipokutana dhambi, naomba unisamehe. Naomba unitakase. Naomba unioshe. Tubu kwa dakika moja, tubu kwa dakika moja. Safisha moyo wako. Safisha moyo wako, safisha. Safisha, safisha, safisha. Safisha, safisha, safisha. Safisha, safisha, safisha. Safisha, safisha moyo wako. Tubu mbele za Bwana, tubu mbele za Bwana. Tubu mbele za Bwana, safisha moyo wako. Osha moyo wako. Osha moyo wako. Osha moyo wako. Leta bagade baragade parade. Shakayagade barado shakate. Lekete karade sarade. Omba, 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 omba. Safisha moyo wako. Safisha moyo wako. Safisha moyo wako. Safisha moyo wako. Rabababaleke sekate. Ikaragate parados. My God, King of Glory. Jehovah Shammah. Jehovah Nisi. Baba, tunaosha mioyo yetu. Tunaosha mioyo yetu. Baba tusamehe. Baba turehemu. Rehemu vijana. Rehemu watoto. Rehemu kina mama. Rehemu kina baba. Samehe kila moja. Osha kwa damu ya thamani inayo mema kuliko na damu ya pili. Mwaga juu ya kila moja. Mwaga juu ya kila moja. Awe na kibali. Awe na kibali kwenye ibada ya leo. Awe na kibali mbele za macho yako. Awe na kibali, maana dhambi inakuondoa kwenye uwepo wako, maana dhambi inakuondoa mbele uso wako. Kwa maana Biblia inasema sikio langu sio nzito, wala mkono wangu sio mfupi, lakini uovu wenu umenitenga mimi nanyi. Baba, tunatubu Jumapili ya leo, tunaomba utusamehe, tunaomba uturehemu, utuoshe kwa damu ya thamani. Ragatabayagadabagadea, lekoboseketea, ragataparadaya, legeregete parasa, ragatakaparaya, lakaseketea, rasopakarata, karakatakabaya, lesokotoya, ratakapaseke, niraseketea, mandaraboseketea, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. Pointi ya tatu. Cha kwanza, washa taa. Pahali penye giza huwezi kuona ulichokipoteza. Ni sawa na yule aliyeshuhudia nyoka ameingia nyumbani kwake, hajui mahali alipo. Huwezi kuiona mpaka umewasha taa. Ukiwasha taa utaona unachokitafuta. Namba 2, fagia, osha moyo wako, ishi maisha matakatifu, maisha kumpa Mungu utukufu. Lakini namba 3, Biblia inasema akatafuta kwa bidii. Katika mstari wa 8, akatafuta kwa bidii. Sio kutafuta tu, lakini maandiko yanasema akatafuta kwa bidii. Unachokitafuta kwa bidii lazima ukione. Ukisoma kwa bidii utafaulu. Lakini kama ni legelege huwezi kukiona chochote. Haleluya. Bwana apewe sifa. Yeremia sura 29 mstari wa 13 nasema, nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Mathayo 6:33 inasema, bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Zaburi 105 mstari wa 4, maandiko yanasema kwamba mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Kumbukumbu la Torati 4 mstari wa 29, Biblia inasema lakini huko kama mkimtafuta Bwana Mungu wako utampata, ukimtafuta kwa moyo wako wote na roho yako yote. Lakini huko kama mkimtafuta Bwana, kama mkimtafuta Bwana Mungu wako, ukimtafuta Bwana Mungu wako utampata, ukimtafuta kwa moyo wako wote na roho yako yote. Kumbukumbu la Torati 4:29. Kumbukumbu la Torati 4:29. Ukimtafuta Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, roho yako yote, huyo Mungu utampata. Watu wengi wanafikiri Mungu amesafiri. Mungu hajasafiri. Wewe ndiye uliyesafiri, lakini Mungu hajasafiri. Ukimtafuta kwa moyo wako wote, roho yako yote, huyo Mungu utamuona. Mithali 8:17 inasema ya kwamba nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Ukimtafuta kwa bidii Mungu lazima utamuona. Ukiona baada ya vita vilionekana, bado hujaongeza bidii ya kumtafuta. Achana kama unaomba alafu unapoa. Kuna kumtafuta Mungu kwa bidii. Tafuta Mungu kwa bidii.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa. Isaya 55 mstari wa 6 inasema ya kwamba mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Amos 5 mstari wa 4 inasema kwamba maana Bwana anawaambia nyumba ya Israeli ya kwamba mkinitafuta mtaishi, mkinitafuta mtaishi.
Amen.
Ukimtafuta Mungu kwa bidii utamwona. Lakini kama mtafute Mungu, hey, ama mtoto atulie hadi kanisani. Ukimtafuta Mungu kwa bidii utamwona.
Amen.
Auria tena utamwona Bwana.
Amen.
Kanisa la Mungu mtamwona Bwana. Auria tena mtamwona Bwana. Ukimtafuta kwa bidii utamwona huyu Mungu. Siku ambayo utageuza muda unaotumia kuchat ukaufanya ndio muda kumtafuta Mungu, huyo Mungu utamwona.
Amina.
Lakini watu wengi ni kwamba wanatumia muda mwingi kuchat kuliko kumtafuta Mungu. Kuliko kumtafuta Mungu. So watu wengi muda mwingi wako kwenye simu, saa zote wako kwenye simu. Anaweza akachat. Kuna dada mmoja nilimuona amechat mpaka kidole kimeota sugu hapa, jinsi anavyohandle hiyo simu hivi tu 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 mpaka kamwambia hapa nini? Anaambia hii ni sugu ya simu. Alafu ni mitandao jinsi ilivyo mizuri inavyowapenda wateja wao. Buku unapewa SMS 10,000 sijui. Niambie hiyo kwa mwezi message 10,000 unazipromoshaje mpaka ziishe? Na jinsi wa Tanzania tulivyo wachumi, yani buku ipotee na nitatumia dakika zangu mpaka ziishe. Una chat usiku kucha. Ule muda ungehamisha ukaanza kumtafuta Mungu, nakwambia ungemwona Bwana.
Amen.
Utamwona Mungu wazi kwa wazi. Lakini wengi hatuko hivyo. Muda wengi tuko kwenye simu tu. Ni sawasawa na zamani. Wakati ile ya zamani ile Ford walikuwa wanasemaga cheka time, unacheka usiku. Watu walikuwa wanalala mchana. Mchana mtu amelala. Anaambia mwenzake, bwana tukutane saa 5 usiku. Sijui kulala saa ngapi? Si saa 9. Badala uamke kuomba saa 9, unaamka kuchata na watu. Unaongea. Mnaongea kitu kinachokwambia sasa lala ni betri imeisha. Ndio unapumzika. Ndio unapumzika. Lakini hapa katikati kila mmoja ni busy, sim, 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 sim. Actually, siku moja nilikuwa Pita pale maeneo ya Filifos pale. Nilipofika pale Filifos nikakuta hao ndugu zetu wa Kiislamu hao. Alikuwa na duka la dawa, nimeingia pale duka la dawa. Nikashangaa yule bwana mlango uko wazi, da kwenye chumba chake hivi anaonekana wazi. Anaswali. Yaani umesimama hapo na hela zako, utasubiri amalize ndio aje kukusikiliza. Mlokole akiona hela anachanganyikiwa. Ibada hamna tena. Anampangia Mungu kama saa ya ibada. Kuna shida kwenye mwili wa Kristo. Kuna shida kanisani. Kuna shida kwa walokole. Yule jamaa nilimshangaa Muislamu mpaka akamaliza kuswali ndo akaja kutuhudumia. Tumesema tunamwangalia hapo anaswali, ananyanyuka, anainama, anainuka, anainama, anainuka mpaka akamaliza ndo akaja kutuhudumia. Nikisema walokole tungekuwa tunamtafuta Mungu hivi, na sisi ni kwamba tunamwabudu Mungu wa kweli ambaye tunamjua, namna anavyofanya, tungemtafuta hivi mbingu zingefunguka, ungekuwa unagusa kitu mambo yanatokea. Lakini shida, shetani anajua, anakuja na tukoroga koroga hapa katikati, anatuondoa kwenye uwepo wa Bwana. Wanangu, najua unayo hela, najua una sura nzuri, lakini mtafute Bwana, mtafute Mungu, mtafute Mungu. Hata kama una hela, mtafute Bwana. Yule bwana alikuwa na hela, ana duka tu zuri kubwa pale Filifos pale, lakini ikifika muda wa ibada, nenda kwa Wahindi katika maduka ya Wahindi, mchana imefika, kila mmoja anafunga, anaenda kuswali, naenda kumtafuta Mungu wake. Wako busy kumtafuta Mungu wao. Tafuteni Bwana kwa bidii mtamuona. Mtafuteni Bwana kwa bidii mtamuona. Tafuteni Bwana kwa bidii mtamuona. Haleluya. Bwana apewe sifa. Ukiona pasa tunaenda kengele hapa na sisi ikifika saa 3 ni kengele kengele. Tushakufa, hamna Roho Mtakatifu. Si ndugu zetu tunaona wanaweka kengele. Ile kengele ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nakumbusha watu kwenye ibada kengele kengele. Muda ibada umefika. Ngoja tukimbia kanisani. Wanakimbia ibadani. Wanakimbia ibadani. Lakini kama ndani yako una kiu, unayo njaa ya huyu Mungu, hakuna anayekwambia panda mlima Duluti, unapanda mwenyewe. Hakuna anayekwambia funga, unafunga mwenyewe. Haleluya. Hakuna anayekwambia. Ndio maana hili kanisa halitakaliwa na mlango milele, labda hata mtumishi mwingine atakayekuja nyuma yangu mimi. Amen. Haleluya.
Amen.
Ili hapo sio kaja ukafika hapa sema wameondoka na ufunguo. Mama James sio mama nani ameondoka na funguo. Ingia muda wote, omba, ukishamaliza lala mbele.
Amen.
Ndio maana pako wazi jinsi unavyopaona. Ili muda wote nyoka mtafuta Bwana.
Amen.
Ongea na Mungu wako.
Amen.
Ukiwa na kiu mwanangu, ukiwa na kiu, ukiwa na kiu utafika mbali.
Amen.
Utafika mbali, utafika mbali.
Amen.
Anasema mtafuteni Bwana kwa bidii nanyi mtamwona. Tafuteni kwa mioyo yenu yote, kwa roho zenu zote, nanyi mtaishi. Natafuta watu kanisani ambao wana kiu, wenye njaa na huyu Mungu. Watu wenye kiu, wenye njaa na huyu Mungu. Nilikuwa naongea na mdogo wangu, nikawa nampa ushuhuda baada ya mambo aliyokuwa ameniambia, ikawa namshuhudia, kaambia kwamba unajua, wakati kaka yetu alipofariki na familia yetu ni kubwa, baba alitoa amri ya kwamba kila mmoja Jumapili aende kanisani. Na kweli ilipofika Jumapili baada ya kumzika kaka yangu, akasema kila mtu, hiyo miaka mingine yote huko nyuma tulikuwa tuendagi kanisani hata mtu mmoja, wote na mapagani amekaa tu mapagani. Baba akasema kuanzia Jumapili kila mmoja kanisani, kila mama toto nane nane nyuma, wote kanisani. Ibada moja ndani ibada moja, mchungaji alipiga makofi, kanisa lote likajaa, kujaza watu karibia 70 na 80 kwa mkupuo, ni hatari hiyo. Lakini baada ya baba yetu kufa, hapo ndipo unapokuja kujua Wito na wale walikuwa wanakwenda kanisani kwa amri ya mzee. Wengine wote walikufa kiroho, hawaendagi kanisani mpaka leo, wakabaki wachache kama 100. Kama unakuja kanisani kwa sababu mama yako atakugombeza, mwanangu unapotea.
Kweli.
Hichi kitu kinatoka ndani, ndani ya moyo wako. Kama una wito utaondoka. Hata wachungaji wengi nawaambia, kama umefungua kanisa kwa ajili ya biashara utaondoka.
Kweli kabisa.
Wewe ukaa kwenye kanisa kama hili unategemea sadaka, utalala njaa.
Kweli kabisa.
Utalala njaa. Fanya kazi. Ndio maana mimi nafanya kazi.
Kweli.
Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Amen. Sifanye kazi mtumishi, nitakuwa nakupigia Jumatatu. Mtumishi, hapa nyumbani hakuna unga. Takuwa mzigo juu ya kanisa. Kwa lazima nifanye kazi madam nina nguvu, na pia nitamtumikia Bwana kwa bidii. Leo pia mtafute Bwana kwa bidii. Tafuta uso wa Bwana. Mungu wako utamwona. Utamwona Mungu, utamwona Mungu. Nahitaji watu wenye kiu, wenye njaa ndani yao. Ndani yako unasikia kiu ya huyu Mungu. Na ukiwa na kiu unakuwa kama network inakatika. Huambiliki. Hakuna anayekuambia ya kwamba leo kakaa nyumbani, huambiliki. Nilipokuwa na kiu kumtafuta Mungu, nilikuwa naingia chumbani kuomba mpaka baba yangu ananifuata nyuma usiku, anakuja ananipiga mgongoni, pa! Unatupigia kelele. Akinipiga kibao ni kama ameniongezea petroli. Ndio napiga kelele sana. Yaani akili yote ni kwamba network inashika kwa Mungu peke yake. Ashike mahali popote. Ukiwa na kiu utafika mbali.
Amen.
Na kila mmoja ulioko mahali hapo, kesho yako ni nzuri.
Amen.
Una kesho nzuri.
Amen.
Kesho yako ni nzuri.
Amen.
Kesho yako ni nzuri.
Amen.
Tutaiona kesho yako ukiwa hapa hapa. Kesho yako ni nzuri. Utang'aa kama dhahabu katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Takufunga macho yako. Ukiwa umekaa, takufunga macho yako. Takufunga macho yako. Nahitaji watu wenye kiu, watu wenye njaa ya neno la Bwana, watu wanaomtafuta Mungu kwa bidii. Baba amesema mtafute Bwana kwa bidii utamwona. Chochote unachokitafuta, chochote kilichokuponyoka kikaondoka katika mikono yako, chochote unachokitafuta, iwe ni kazi, iwe ni kazi, uwe ni mtaji, iwe ni kiwanja, chochote unachokitafuta ndani yako unatamani kuwa nacho, nataka nikupe kwa dakika moja tu, ukitaja mbele za Bwana, ukitaja kabla tuingie katika mambo mengine. Nataka tufungue kinywa chako, nataka ukitaje mbele za Bwana. Fungua moyo wako, mlilie Mungu. Mbingu zifunguke, mbingu zifunguke, mbingu zifunguke, mbingu ziwe wazi, mbingu zifunguke. Mtafuteni kwa Mungu kwa bidii, nanyi mtaishi. Nyumba ya Israeli, mtaishi. Nataka kufunga kinywa sasa, anza kuongea na Mungu kwa dakika moja, nakupa dakika moja. Anza kuongea na Mungu, anza kuongea na Mungu, anza kuongea na Mungu kwa dakika moja, kila mmoja. Anza kuongea na Mungu, anza kuongea na Mungu wako, anza kuongea na Mungu wako, anza kuongea na Mungu wako, anza kuongea na Mungu wako. Ongea na Mungu, ongea na Mungu, ongea na Mungu, usinyamaze. Ongea na Mungu wako, usinyamaze. Mbingu sio wazi, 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 mbingu sio wazi. Rapa sopra hando lekratea legarakataka paradosa. Ongea na Mungu kwa dakika moja, ongea na Mungu. Lirosa kata prando gadia kapa sopra hando lerate ragada barata shakatayaba lekedi parasakaya lekedi karatapa lopopopo shakabaya gade lekeyekatekereti sopa shakata. Baba, nina haja nawe. Baba, nina haja nawe. Baba, nina haja nawe.
Nakuhitaji Baba, nakuhitaji Baba, nakuhitaji Baba, nakuhitaji Baba, na kiu na wewe Baba, ninajaa na wewe. Karibu ndani yangu Bwana, nijaze mfalme mama, nijaze Mungu mwenye nguvu. Nina kiu nawe Bwana, na kiu nawe mfalme mama, na kiu nawe mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Inua mikono yako juu, sema: Bwana Yesu, nina kiu nawe na njaa ya neno lako, nakuhitaji Yesu, nakuhitaji Yesu, nakuhitaji Yesu kwenye maisha yangu, nakuhitaji Yesu, nakuhitaji Yesu. Nina kiu na wewe, na kiu nawe, nina njaa nawe, nakuhitaji Yesu, nakuhitaji Yesu, nakuhitaji Yesu. Karibu ndani yangu, karibu ndani yangu, karibu ndani yangu, karibu ndani yangu, karibu ndani yangu. Anguka mbele za Bwana, anguka mbele za Bwana, anguka mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, piga magoti, omba, anguka mbele za Mungu, omba, anguka mbele za Mungu, omba, piga magoti, omba, tafuta uso wa Bwana, tafuta uso wa Bwana, tafuta uso wa Bwana, tafuta uso wa Bwana, tafuta uso wa Bwana. Lekabagatekarados, lekayagadabarade, sepayagade parada, lekayagaderate, roboboyakamamasenderebo, kabalabaradalabo, lekabayagadeya parada, lekesekete, libosalapata, lekayagaderate, robobobo sakabaya, lepararate, robobobobobo, Mtakatifu, nahitaji nguvu zako, nahitaji vipawa, nahitaji karama, karama kinabii, karama hekima na maarifa, karama uponyaji, karama miujiza, karama kunena kwa lugha. Baba nijaze, Baba nijaze, Baba nijaze, ninayo kiu, ninayo njaa, Baba nijaze. Nahitaji karama, karama ya hekima, karama ya maarifa, karama ya hekima, karama maarifa, karama kinabii. Baba nijaze, Baba nijaze, Baba nijaze, Baba nijaze, Baba nijaze. Niko tayari, unitumie, niko tayari, unitumie. Baba nijaze, Baba nijaze. Omba kwa dakika moja, omba kwa dakika moja. Ropopoko sekete, lekara baba baba, sekete parado, leperegetekepo, sababa baba baba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Moto Yesu Kristo. Raka moto Yesu. Moto Yesu Kristo. Now. Now. Shaka. Power. Moto Yesu Kristo. Rakakapaya. Moto Yesu Kristo. Shakata. Rabababa. Shakate. Rakataka. Now.
Inua mikono ya Yesu Bwana. Jisikia kuomba, endelea kuomba. Jisikia kuomba, endelea kuomba. Jisikia kuomba, endelea kuomba. Weka mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Weka mikono yako juu. Soprano. Funga macho, funga macho, weka mikono juu. Inua kabisa mbele za Bwana. Inua mikono yako juu kabisa. Inua mikono yako juu kabisa. Kuna vitu vinatoka na kuna vitu vinaingia ndani yako. Kuna vitu vinatoka na kuna vitu vinaingia. Kuna vitu vinatoka na kuna vitu vinaingia.